Nani? Wasiopenda haki. Na katika Tanzania hii chama kisichopenda haki ni chama gani? Asemeni basi mpaka wasikie waliko. Chama gani hakipendi haki Tanzania? Chama gani? Na mimi nimesikia vizuri, kweli ni CCM. Ukiwakosea hapa leo CCM wanakwambia wewe ni Mrundi, ili ukione cha moto. Wanakutimua, wanafanya nini? Shida tu usifanye kile kitu ambacho wenyewe wanakitaka. Yaani CCM wao kazi yao ni kuharibu haki za watu. Ndio Chama cha Mapinduzi kilivyo. Sasa kabla sijaendelea, nilitamke mwenyewe jina langu vizuri. Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, Ukiriguru. Kuna chuo cha kilimo hapo, kuna watu ambao labda wanapajua. Na mimi ni Msukuma. Kwa hiyo nimeona nianze kwanza na hilo, tufahamiane kwanza kwamba rais anayekuja sasa hivi anakuja rais kutoka wapi, ni mtu wa aina gani? Sasa nataka nianze kwa kusema hivi, CUF inaposema haki na nyie mnasema sawa, haki sawa kwa wote. Sasa CUF ndo inakuja hapa kuwaambia kwamba sisi CUF kazi yetu na msingi wa chama chetu ni kutetea haki za watu. Tunataka kuhakikisha kila binadamu aliyeko Tanzania anapata haki yake anayostahili kuipata. Haki ya kuishi kwa usalama na utulivu kwa watu wa Kasulu. Sio kila dakika mnaambiwa kwamba nyie ni Warundi, mara nyie ni watu hapa kwa sababu tu mmeipinga CCM. Hiyo kwenye serikali ya CUF haitakaa itokee. Hilo nawahakikishia. Mkimchagua Gombo Samandito akawa rais wa Tanzania na CUF yake, uhuru wa kuishi Kasulu na Tanzania nzima tunawahakikishia upo. Kama wewe ni Mtanzania utaendelea kuwa Mtanzania. Kama wewe ni Mrundi utaendelea kuwa Mrundi. Lakini pamoja na hayo, kwani tunakatazana kuishi pamoja? Hata kama Mrundi yuko hapa na wewe ukaenda Burundi ukaenda kukaa kule, shida iko wapi? Si mradi ufuate taratibu. Kama taratibu zipo zimewekwa, mtu unazifuata unaishi, tatizo liko wapi? Utatofautishaje wewe Muha wa hapa na Mhutu wa Burundi wakati hata lugha zenyewe mnafanana? Na siku zote mwami wenu ni mmoja huyo huyo. Ukiendaenda huko utakuta mwami, mwami nani, mwami nani, ndo wale wale. Sasa shida ya kwanza kubaguana baguana ya nini? Nyerere alisema moja ya mambo mabaya kabisa katika maisha ya binadamu ni ubaguzi. Ubaguzi wa aina yoyote, unaweza ukawa ubaguzi wa kabila, ukawa ubaguzi wa dini, ukawa ubaguzi wa rangi, ukawa ubaguzi wa aina yoyote ile, hata wa jinsia. Hatutaki huo ubaguzi wa aina hiyo, na ndio maana leo Tanzania tunaishi kwa mchanganyiko wote huu. Utakuta hapa kuna Muha, kuna Msukuma, kuna Mtusi, kuna mtu yoyote Mnyamwezi, kuna Mfipa, kuna nani, wote tunaishi vizuri kwa sababu tunaishi vizuri kufuatia taratibu na sheria ambazo zipo, ambazo zimewekwa mle na katiba kwamba haki ya kuishi popote pale Mtanzania anayo. Kwa hiyo hiyo haki tutaisimamia. Hatutegemei kwenye uongozi wa CUF kuona mtu anayeonekana ana akili akili kidogo anaambiwa yeye sio Mtanzania. Haiwezekani. Hiyo sasa itokomee na CCM ikapinduke huko na CCM yake. Kwa hiyo wana Kasulu, mimi naamini hamwezi kutuangusha. Bahati nzuri watu wa Kigoma hamnaga mambamba, nyie mmenyoka hivi, na ndio maana mbunge wa kwanza kabisa wa upinzani alitoka Kigoma, kwa sababu mliona unyanyasaji tangu zamani, mkaamua mumpe Waridi Kaburu Kigoma kule, akawa mbunge wa kwanza mpinzani. Sasa kwa sasa mmeona mengi tangu enzi zile mpaka sasa hivi. Sasa ni wakati wenu tena wa kuamua kupata haki ambazo zimefurumishwa na CCM ya sasa. Nitawakumbusha tu kidogo. 2015 Magufuli alipopata uongozi alipiga marufuku vitu vingi sana. Alipiga marufuku michango ya ajabu ajabu mashuleni, sijui wapi na nini na kila kitu. Lakini alipoondoka michango imerudi au haijarudi?
Imerudi kwa nguvu nyingi, sio? Mnaitaka hiyo michango? Hamuitaki. Sasa mnataka hiyo michango aondoke nayo nani? CCM aondoke nayo, si ndio? Sasa chini ya uongozi wa CUF nitaambia mambo yafuatayo sasa, ili mkae mkijua kwamba sisi tunawapenda. Cha kwanza, CUF inasema afya itakuwa bure. CCM mmewasikia kwenye ilani yao wanasema wao wataangalia ugonjwa wa kisukari tu, wataangalia kansa tu, wataangalia na ugonjwa wa figo ndo wataulipia. Na wenyewe wanasemaga hivyo hivyo kila siku. Wanatoa na kadi za bima ya afya, wanakwambia mtoto kutibiwa bure, wanasema mama kujifungua ni bure, wanasema wazee wana dawati lao. Ukifika hospitali unalikuta hilo dawati la wazee. Ukienda hospitali kina mama kujifungua, unakwenda kujifungua bure. Si kuna mtu Tanga kule mama kafa juzi juzi hapa, anakwenda kujifungua akaambiwa usipolipa ujifungue hapa. Mume wake akaja na 70,000 akatoa, wakamwambia bado haijatosha, akasema basi shughulikeni na hii niliyotanguliza, nirudi nyumbani nikatafute tafute tena nilete nyingine nimalizie. Wakamwambia hatutaki. Mama watu akafa na mtoto wake akafa, lakini mtu amekwenda kule. CUF tunasema hivi, mkimchagua Gombo Samandito Gombo kuwa rais wenu, akimaliza kuapa dakika hiyo hiyo, akimaliza tu kuapa, mimi naapa sasa ndo rais wa Tanzania na nini, dakika hiyo hiyo neno linalofuata natangaza afya bure kwa Watanzania wote, huduma za afya zote bure kwa Watanzania wote katika level yoyote ya hospitali. Ujue ni nini? Chama cha Mapinduzi kimegawanyika mara mbili. Chama cha Mapinduzi ambao wana maamuzi, wanaoongoza wanapendelea matajiri, na hao matajiri hawana tatizo na kutibiwa, hawana tatizo na maji, hawana tatizo na umeme, hawana tatizo na nini, ila wana uwezo wa kuichangia CCM bilioni 86 za kufanyia kampeni, ambazo sasa zitakuja huku nyie mtaletewa chumvi, unanunuliwa kwa chumvi Mwanakasuru, chumvi ambao unaipata Uvinza pale ndio unakuja kupewa chumvi, unauza utu wako kwa miaka 5. Sitegemei jambo hilo litokee. Lakini hayo yote yanafanywa na CCM. Inawaondolea haki ya afya ambayo inawauzia ile huduma ya afya. Sasa hatuwezi kuuziwa huduma ya afya wakati ambao Tanzania ni tajiri mno. Hatuna tatizo la pesa Tanzania, tuna tatizo la ufisadi na rushwa. Na hiyo rushwa na ufisadi ndo malezi ya CCM. CCM ukifika kule ukiwa na hela ndo utapata ubunge, kwa sababu utanunua watu. Na hapo hapo ukienda utanunua na uwaziri. Hapo hapo ukienda utanunua na urais. Na ndio maana kila wanakopita wenyewe wanahakikisha kuna gari labda 200 zinazobeba watu humo ndani na 5,000 juu. Wanakuja kutafuta, wakishapata kura mkiwapa wanaondoka zao, unakwenda kulipa matibabu hospitali. Kwa sababu si umeshawapa na wameshanunua kura yako, wana haja gani tena ya kukusimamia, ya kuhakikisha kwamba unapata hiyo haki? Watoto wamekaa chini leo hapa hao. Hawa watoto mimi nimewafurahia sana kuja, kwa sababu wanajifunza elimu ya uraia kwa vitendo, wanajifunza demokrasia kwa vitendo. Kule shuleni wanafundishwa, lakini wakiwa hapo wanajifunza kwa vitendo. Wanajua angalau rais anapatikanaje, mbunge anapatikanaje na diwani anapatikanaje. Hawa watoto, sera ya CUF inasema hivi, watapata elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, hakuna atakayeulizwa. Na ninyi wazazi, hakuna mchango wowote kwenda kwenye shule, sijui kujenga darasa, sijui kujenga choo, sijui kununua dawati, sijui kufanya nini, kulipia walimu ambao walimu wanakuja kuja kwa kujitolea pale mwalipie. Hiyo ni marufuku kwa Gombo Samandito na CUF yake, kwa sababu pesa za kuweza kutoa hiyo huduma tunayo. Mbona mimi na umri wangu mnaniona huu, mimi nimesoma bure, nilikuwa natoka nyumbani na kwenda na nauli, nikifika kule shuleni narudishiwa na nauli, napewa na warrant ya kusafiria kwenye treni na kwenda na nyumbani, na daftari likiisha linasainiwa tu kule nyuma, napewa daftari lingine. Leo hayo mambo amekufa nayo Nyerere. Kwani Nyerere kafa na mali asili zetu? Nyerere, Mungu amrehemu, yuko aliko sasa hivi, lakini aliacha misingi ya maendeleo ambayo waliomfuatia wamekuja kuiharibu yote. Amekuja Magufuli kajaribu jaribu kusema kwamba sitaki michango, sitaki wananchi wangu wasumbuliwe na viushuru vya ajabu ajabu, viushuru vya ajabu ajabu, futilia huko mbali. Akasema pia kwamba hataki hata bei elekezi za mazao. Kama hapa Kigoma kuna kahawa, Kuna mawese, sijui michikichi ile, kuna na mazao mengine yote mnayoyalima hapa. Bei elekezi za nini kwenye juhudi za mtu? Na mimi nasema hivi, yale mazuri ambayo CCM imeacha kuyafanya wakati sisi tulianza kuyaona ni mazuri, mimi nayarudisha hayo. Michango marufuku popote pale. Hata kujenga kituo cha polisi, unajitoleaje kujenga kituo cha polisi? Polisi huyu mmemwajiri ninyi, mnamlipa ninyi mshahara wake. Sasa mnachangaje tena kwenda kujenga nani kituo chake cha polisi? Polisi anatakiwa aende kwenye kituo cha polisi kilicho kamili. Yeye aende pale akahudumie watu. Na polisi huyo huyo nikiunganisha kwenye swala la mambo hayo, watumishi wote wa umma wa Tanzania ni kwamba wana njaa kubwa, serikali haiwajali, wakiwemo hata polisi, serikali haiwajali. Sasa mtu utakaaje kama polisi umeletwa leo hapa, huna pa kuishi, huna kiwanja, huna nini, mshahara wako umekatakata kila sehemu. Sasa wewe unakaa njaa ikikubana kabisa, kuna mwenye akili mbele ya njaa au ambaye ni bouncer mbele ya njaa anyoshe mkono? Bouncer, yani ambaye njaa ikimsogelea yeye anasema njaa mimi nitaipiga kofi itaondoka. Nani bouncer hapa? Hata yeyote mwenye bunduki nani, njaa ikija bunduki anaiweka pembeni anakaa, maana njaa haina mwenyewe. Sasa tunataka tupunguze matatizo hayo madogo madogo kwa wafanyakazi wetu, ili waweze kukaa vizuri, watutumikie vizuri na waweze kulinda rasilimali zetu, kwa sababu wafanyakazi wa umma ndio waliopewa dhamana ya kulinda mali asili za nchi. Ndio hao hao wakiwa na njaa na mafisadi kama viongozi wa juu wa CCM. Hatusemi CCM wote ni wabaya, ila viongozi wao kwa kweli sio watu wema. Ndio maana wao wanajilimbikizia mambo mazuri, hapa hao huku chini wanakuja kupewa chumvi na 5,000 ya kuendea kwenye mkutano. Ukishajaza mkutano wa mgombea wa CCM unadampiwa pale, unaachwa kama mzoga tu, wenyewe wanaendelea. Halafu siku ya siku anapita mwingine kukutishia, ukichagua mpinzani ni tatizo, utaleta vita, utaleta nini? Vita ya wapi? Sisi ndio Watanzania wenyewe, sisi ndio tunaoamua kwamba sisi tuishije. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba haki za watu zinazingatiwa, haki ya watumishi itazingatiwa, na kwamba ajira tutazitoa sisi kama CUF kwenye mapungufu yote. Wote nyinyi ni mashahidi, mashuleni kule kuna upungufu wa walimu, kweli si kweli? Hospitali si kuna upungufu wa madaktari, kweli si kweli? Lakini pia watoto wenu wapo ambao wamesoma na humu ndani hawana kazi, si wapo wanatembea mitaani, ni kweli? Sasa sisi tunasema hivi, anayetembea mtaani na cheti ataajiriwa, iwe mvua iwe jua, ataajiriwa kwa taaluma yake. Na hili tunalisema nafasi za kazi ni nyingi mno. Ukiwauliza watakwambia oh, hakuna hela. Sasa hizo hela za kukufanya wewe usimame useme hakuna hela, umezitoa wapi? Na kitambi chako upo unazungumza habari ya kwamba hakuna hela. Hizo hela wewe unazolipa kwenye mshahara umezitoa wapi? Kama ni hela za design hiyo umezipata wewe ni kidogo, tugawane hicho hicho kidogo basi. Kama ni kingi tugawane hicho hicho kingi, si chetu wote? Kwa nini tuanze kubaguana? Kwa hiyo sisi kama CUF bwana, ajira tutazitoa kwa wote wanaostahili kuajiriwa, na kwamba linaloungana hilo la kuajiri watu wote na kutoa hizo huduma zingine bure ni kwamba sasa sio tatizo. Tatizo la Tanzania, narudia tena hii sehemu msio na wasiwasi nayo, nairudia rudia. Ninaposema kitu tutakifanya, tutakifanya kweli, kwa sababu tunajua pesa ipo na wanaoila pesa tunawajua. Tutapambana na huo ufisadi ili pesa zitufikie sisi wenyewe. Tutoe hiyo elimu yetu bure, tutoe afya yetu bure, na mambo mengine yanayofanana na hayo. Ajira tuzitoe, tujenge majumba kwa mfano ya wafanyakazi, tuwajengee nyumba. Hivi wangapi mnajua nyumba za polisi wanazoishi? Si kuna zingine zinatia aibu, kuna zingine ni mabanda mabanda hivi, lakini vijana wetu wanatoka mle wanafanya kazi ya kutulinda. Leo tumekaa hapa vizuri, sio kwa Gombo Samandito wa CUF. Polisi wanatakiwa wasinyoshe mkono sasa hivi, ila washangilie tu moyoni moyoni kwamba huyu rais ndo ambaye maisha yetu yatanyooka. Mimi hapa Gombo Samandito, msinyoshe mikono polisi, msije mkafukuzwa kazi. Nyie nyosheni mikono kimya kimya moyoni tu kwamba tutapata nyumba, tutapata na magari tutapewa, kwa sababu pesa ipo. Mimi nina uhakika, nimekuwa mkurugenzi, naijua pesa ilipo. Naijua. Mimi nilikuwa naletewa mahela enzi, mimi nimekuwa mkurugenzi wakati wa utawala wa Magufuli. Magufuli alikuwa anapeleka hela nyingi sana kwenye halmashauri. Nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi hapa mnazungumzia habari ya kukosa zahanati, kituo cha afya. Wakati wa enzi za Magufuli alitangaza Kila wilaya inakuwa na hospitali yake, kata inakuwa na kituo cha afya na kijiji kinakuwa na zahanati. Na nikiwa mimi mkurugenzi nimeshuhudia mahospitali wilaya zote zimejengwa za Tanzania. Nyie hamyaoni majengo ya mahospitali ya wilaya? Lakini mpaka leo ukiyaendea yale utakuta hakuna daktari, hakuna dawa, wala ukienda na bima hamna kitu. Wametelekeza haya majengo yote. Wengine wanafika mahali mpaka wanasema aliyajenga mengi hivyo ya nini sasa? Sasa ya nini? Yes, kamaliza kujenga, wewe weka wafanyakazi. Sasa unakuta sehemu kama hii haina kituo cha afya. Mimi nawaambia Mheshimiwa Diwani, na kuahidi mimi kura zikitosha, hata simu moja kabla hujamaliza simu moja mkurugenzi atakuwa ameshakufuata kuja kujenga hapa kituo cha afya. Na sikutanii. Mimi naomba kura zitoshe. Hakuna mtu atakayejuta kuishi Tanzania. Hata hao wana CCM wanaonyanyaswa waje wanipigie kura mimi kisirisiri, wacha wavae nguo zao za kijani wawafurahisha hao, lakini siku ya kura nenda kapige kura, mpigie Gombo Samandito, halafu na mambo yako yaende vizuri. Sisi kama CUF, wazee mlioko hapa ambao mmeanza kufikisha miaka 60 na kwenda mbele, hatutawaacha mkihangaika. Tutahakikisha kwamba na ninyi kila mwezi mnapata posho. Kila mwezi lazima mzee kuanzia miaka 60 kwenda juu atapata posho, kwa sababu ni shujaa, ameitumikia nchi yake, na kila kilichoko kwenye juu ya nchi hii na chini ya ardhi hii chote pia kinamhusu. Kwa hiyo wazee, msiwe na wasiwasi. Kwanza wazee Tanzania wako kama milioni 3 tu hivi, hata sio wengi. Na wafanyakazi wa Tanzania wote hawa, walimu, manesi, madaktari, mapolisi, wanajeshi, sijui kina nani, wote ukiwajumlisha wanaishia kwenye 600,000 tu. Rais Gombo anao uwezo wa kujenga nyumba milioni 2-3, wa kujenga hizo nyumba, na hao wafanyakazi wakawa na nyumba zao, na hizo pesa zipo. Kwa tunaokaa Dar es Salaam tunaona miradi ya kifisadi ambayo inajengwa ovyo ovyo. Kuna majengo kule ambayo yamejengwa na serikali ya magorofa marefu mpaka ghorofa 40, halafu wanategemea kwamba ndo wachangishe changishe kule ndo waje walete labda kulipa wafanyakazi nani zao, halafu majengo hakuna hata wapangaji. Sasa hizo hela, jengo moja tu linatosha kujenga nyumba zote za watumishi wote wa mkoa mzima wa Kigoma. Jengo hili lililoko Dar es Salaam ambalo sasa hivi kuna popo, kuna mende wanazunguka, hata wapangaji humo ndani hawapo. Sasa hivi ni swala la vipaumbele, kwa sababu ukijenga ghorofa refu kabisa ndio unapata nafasi ya kula hela nyingi. Ndugu zangu, ukijenga nyumba ndogo ya thamani ya milioni 20-30 hupati mlo. Kwa hiyo mimi nimekuwa mkurugenzi, najua nilivyokuwa naambiwa na watumishi wangu, wananiambia bwana, hii nyumba hii tutajenga. Mimi yashanikuta nikiwa mkurugenzi, nikamtuma mfanyakazi wangu kujenga nyumba ya mlinzi kwa mkurugenzi, akaleta bajeti ya milioni 20 kibanda cha mlinzi. Tulipokwenda kukifuatilia fuatilia, kumbe kibanda cha mlinzi kinataka milioni 3 tu. Unaona, zingine zote wametengeneza namna ya kula. Sasa wakanifundisha, nikajua kwamba kumbe hawa watu wanatengeneza bajeti kubwa ili wafanye mambo ambayo ni makubwa huwezi kuyaangalia angalia waweze kula. Sasa mimi nawaambia kuna majengo kule Dar es Salaam ambayo yamejengwa kimsingi hayana kazi. Umeme yanayotumia jengo moja tu, jengo moja tu linatumia umeme wote ambao mnatumia kwa mfano Kasulu nzima, jengo moja tu. Unaona? Sasa hilo jengo la nini kama wanakaa popo? Kwa nini zisijengwe sasa nyumba za wafanyakazi watutumikie vizuri? Mtu binafsi mwenye hela yake atajenga hilo ghorofa refu. Kwani sisi serikali tunataka magorofa marefu hayo ya nini? Tunataka watu wetu wapate haki ya kuishi. Tunataka watu wetu wapate haki ya elimu. Tunataka watu wetu wapate haki ya afya. Tunataka watu wetu wapate service line ya umeme bure. Umeme wakute nyumbani kwao, wawashe kwenye taa namna hii wapate. Sisi hapa tuna madini ya uranium ambayo yanatengeneza nuclear. Na juzi juzi hapa mmeambiwa na CCM hao hao kwamba baada ya bwawa la Nyerere kuchimbwa kwamba umeme sasa hivi unazidi mahitaji yetu, tunatakiwa tuuze. Lakini cha kushangaza hao hao wakarudi tena kesho yake wakasema kwamba umeme hautoshi, tununue umeme kutoka Ethiopia. Ukienda kule Kagera wanatumia umeme kutoka Uganda. Ukienda kule Sumbawanga wanatumia umeme kutoka Zambia. Sasa unajiuliza, hawa raia wanatuambia kwamba hilo bwawa linatosheleza umeme wote, hao tena wanatuambia kwenda kununua umeme si wapi, na miji kama ya Bukoba na wapi bado tununua umeme kutoka nje. Hawa watu wametuona sisi mabwege sana.
Kwamba akili hatuna hata ya kufikiri hata kidogo tu. Sasa mimi nasema hivyo, hiyo itakuwa marufuku. Ukiangalia CUF iliyopo itakuletea haki zako unazozihitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, msifanye makosa, msiogope mabadiliko. Ila hili la mabadiliko kwa Kigoma, nazungumza tena, sina shaka nalo. Nyie hamna wasiwasi. Ndugu zangu wa huku, nyie mmenyoka namna hii. Hapa najua mimi kwamba tutapata. Wangapi watanipa kura? Wangapi watanipa kura jamani? Nashukuru sana. Wakati mheshimiwa diwani mtarajiwa anaongea, alizungumzia swala la mgogoro wa ardhi kwamba hapa kuna shida ya ardhi. Sasa niwaambie hivi, Tanzania hatuna tatizo la ardhi. Tuna tatizo la mpangilio wa matumizi ya ardhi. Mimi kwa taaluma ni afisa mipango miji na vijiji, ndio sisi tunapanga matumizi ya ardhi kwa taaluma yangu. Kwa hiyo hatuna hilo tatizo. Kwa hiyo hapa shida iliyopo ni mpangilio wa ardhi gani itumikeje, mpangilio wa ardhi gani itumike kwa kulima na mpangilio wa ardhi gani itumike kwa kulishia. Kwa sababu ng'ombe tunawahitaji, si wote tunakula nyama na tunakunywa maziwa. Mazao tunayahitaji, si wote tunakula ugali hapa na mihogo na nini. Yote hayo tunahitaji. Lakini kikubwa tupangilie sasa vizuri kwamba wafugaji wakae huku, wakulima nao wafanye kazi zao huku, ili kusiwe na migogoro. Lakini serikali ya CCM imefanya hiyo ni miradi na kuacha hivi hivi mambo yaende. Mimi nawaambia kwa taaluma yangu na cheo mtakachonipa, hiyo migogoro haitakuwepo, maana tutapima ardhi na kila mtu atakuwa na ardhi yake mwenyewe na hati yake mwenyewe. Kama ni mfugaji atafugia kwenye eneo lake au lile lililotengwa, sio kuzurura zurura kila mahali kwenda na pale ambapo hakuna. Mimi natoka kwenye jamii ya kifugaji na mimi mwenyewe ni mfugaji, mimi nina ng'ombe wengi tunaofuga. Kwa hiyo nasema hivi, mimi katika swala hili la migogoro ya wakulima na wafugaji, hili shida yake ni mipango ya matumizi ya ardhi ambayo haizingatiwi. Lakini ikizingatiwa, hatuna tatizo la ardhi Tanzania. Kila mmoja atafurahia ardhi kwa wakati wake. Sasa nimalizie tu kwa kuambia kwamba kwa sababu muda sio rafiki sana, nimalizie kwa kuwaomba huyu diwani mpeni kura zote, msimnyime hata kura moja. Njoo mheshimiwa diwani hapa. Mnamwona huyu diwani jamani? Mpeni kura zote aliyoyazungumza, na mimi nikiwa kama rais nikipata urais mkanipa ridhaa hiyo, aliyoyasema yeye mtayapata. Hamtakuwa na shida ya sehemu ya wala hospitali wala sehemu ya kufanyia biashara kwa wafanyabiashara. Watu wa bodaboda hamtaulizwa maswali, na kwamba wala ambao ukisema neno zuri unaambiwa wewe ni mhamiaji haramu, hilo swala halitakuwepo kwa sababu kutakuwa na utaratibu. Mpeni huyu kura. Na mimi naomba sasa ili tukamilishe mambo hayo, na mimi mnipe kura nyingi zijae, msiwe na wasiwasi wa kusema kwamba hata tukipiga kura watachukua CCM, tusipopiga kura watachukua CCM. Hapana, usipopiga kura unamchagua usiyemtaka. Nendeni wote mkapige kura, muhakikishe kwamba kura kwa Gombo Samandito zinajaa, na mimi nitawapa huduma inayostahili, na kwamba nikishindwa kufanya hivyo msisite kuniwajibisha. Mimi hapa nipo nasimama hapa naongea maneno mengi, naomba kazi kwenu, naomba ridhaa yenu. Sasa wewe mtu usimpe kazi halafu ukashindwa kumfukuza. Sasa hivi CCM mmewapa kazi kwa miaka 60, wameshindwa kazi, wafukuzeni mwaka huu. CCM mwafukuze kabisa kwa kura zenu. Naomba nimalizie kwa kuambia tena kwamba jamani, naomba hizo kura zenu mnipe zijae, hawataweza hata kuziiba. Vijana mpo, vijana ambao ni taifa la leo, linda kura hizo, hakikisha zinajaa, Samandito haya madarakani, halafu hizo huduma nilizozitaja hizo mtazipata zote safi kabisa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana sana sana, niwatakie maisha mema, asanteni sana.